Kwa Ahlul Bait.
Salawatu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bali hakuna wali wote, hakuna wali wote asokuwa Ahlul Bait hawezi kupata ule wali mpaka apite Ahlul Bait. Shakupita kwa Ahlul Bait wewe njia ishakuwa fupi. Kwa nini njia ishakuwa fupi? Sababu ushafika kwa Mtume. Ushafika kwa Mtume ndio hivyo. Na ndio kusailisha ile isnad. Kama tulivyosema kwa elimu yetu ni isnad na sanad. Elimu yetu ni an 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 mpaka fika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini elimu nyingine hazina isnad. Yani hazina huyu amesoma kwa huyo, huyu amesoma kwa huyo, huyu amesoma kwa huyo, huyu amesoma kwa huyo. Kama tunayo ile audio moja ya Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan, namna gani alipotokota. Akonatwa na mwisho akasema ngoja mtanitambua mimi. Akaanza kueleza isnadi yake ya elimu. Hebu tuambie mashehe zetu tutolee isnadi yako. Itakoma wapi? Haina pa kwenda wana. Wao mshinda atakuwa bimbazi basi, bimbazi basi.
Na kwenye Google.
Na kwenye Google. Ni kwenye Google. Isnadi yao kama kwenye Google hapo. Haifiki kokote. Maana ni isnadi ambayo kwamba ni munqati na maqtu zote. Imekatika na imekatwa. Na itakatwa hivyo hivyo. Kwa sababu hawezi kuendelea. Inna shaniaka abtar. Ula mchukia mtume, achukia kizazi cha mtume, huwa al-abtar, yeye ndo kipande make, yani amekatika. Kwa Mungu katika ukatika kwa zote, hakatiki kwa kimoja. Tumekusanyika hapa, Mwenyezi Mungu katika ile rahma yake akapendelea tuje tufungue madrasa kama hii Nurul Maarif, na tukiingia mvua ndio inyeshe. Hata kama tunyesha njiani pale ingekuwaje? Ingekuwa mbio na kuteleza.
Dharura.
Kwa mkakati dharura. Kwa sababu tegemea zile dharura. Kwa tumefika mpaka hapa, tumeingia katika nini? Madrasa. Sasa madrasa pia ni rahma. Sisi tuko katika rahma, tumezikusanya rahmat, hata si rahma moja. Rahma ya ilmu, rahma ya mtume, rahma ya mvua, rahma ya mkusanyiko. Zote ni rahma hizi. Kwa sisi tuko katika nini? Tuko katika rahma. Ni rahma, lazima tushukuru. Itoshe kwa kuwa sisi tumeingia ndani ya madrasa na mvua yanyesha, na ndio ilmu. Ilmu wale wanazuoni wa ndio mvua, kila kifika mahali ndio wanatoa matunda leo. Wanazuoni wetu ni mvua kutoa natija, lakini wanazuoni wale ni moto, choma tu mahali, wanakausha tu hapo. Maana ni mvua wananyesha, ihtazat warabat, Ihtazat ndio wanazuoni wetu, anatetemesha, anatingisa na wanazikuuliza zile ninio. Wanazuoni wetu wanakuangalia mpaka kufa kwao, yani ile nadra yao iko tu mpaka sasa, kukuanzisha mwanzo mpaka mwisho, wanakuangalia tu wao, na wewe unaendelea kwa sababu ile ihtazat warabat. Wewe wajua ukiwa na shamba lazima uliangalie, ulisafishe, kama kuna manyasi uyakate, ukiona tena kuna hivi ulime. Kwa hivyo wao wanalima, yani wanafanya kazi kwa ikhlasi. Ile kazi yao kwa ikhlasi ndio inatoa natija. Kwa hiyo ndio wanazuoni na ndio mvua popote anapokuweko, kama Mtume alivyompigia Sayyidina Bakar, mathalu Abi Bakr kalghayth ainama waqa nafa, yani Sayyidina Bakar kama mfano ki mvua bana, popote anapokuweko nufaisha. Kwa hivyo wanazuoni ni mfano mvua, popote anapokuweko wananufaisha. Kwa hivyo ni mvua, ni rehma. Kwa hiyo nimepata rehma. Japo kibinadamu na kama sherehe yetu kidogo imepungua kidogo, lakini unajua ni rahma Mwenyezi Mungu amependa hivi. Mwenyezi Mungu ameleta mvua, mvua haileti isipokuwa kheri. Kwa hiyo ni kheri kubwa tumepata kwa kuwa tumeingia. Itoshe wakati wa mvua ukiomba dua ni mustajabu. Hataki kuendelea sana, lakini ukikumbuka kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa ananyeshewa mvua. Yule bwana kunyeshewa mvua, wajua tena ukinyeshewa mvua utakimbia bila kufukuzwa. Utakimbia. Na katika ajabu ilmu nafsi, mwanamke hakimbii mvua kabisa. Mwanamke atakubali atakwenda pole pole atote hivyo, lakini akimbia. Lakini mwanaume hakubali mvua kabisa. So wanawake tu subra, mwanaume hana subra. Ndio akahuzaa, hushika mimba subra, lakini subutu uzaa wewe itakuwa balaa.
Leo itakuwa balaa ni. Sasa yule bwana akamwona mtu anakimbia mvua. Akamwambia, Shekhe, mbona unakimbia mvua wewe? Hujui kama mvua ni rahma? Maana mvua ni rahma. Huwa alladhi yusilu riyah bushra baina yaday rahmati wa yunazzilu ghaitha min ba'di ma qanatu. Wa yanshu rahmatan, mvua ni rahma. Kana wewe unakimbia rahma Mwenyezi Mungu. Yule bwana alipomwambia kwa anakimbia rahma, sasa sitakukimbia rahma, basi aka anakwenda pole pole anatota kwa sababu sikimbia ile rahma Mwenyezi Mungu. Akaendelea kutota mpaka akafika nyumbani. Baada ya muda fulani yule bwana alikuwa ametota na yule aliyomkataza. Muda kama yule aliyomkataza ukimbia na Sheikh, na wewe unakimbia rahma Mwenyezi Mungu. Basi yule umenikataza mimi, unaniambia haifai kukimbia rahma Mwenyezi Mungu. Na wewe mbona unaikimbia? Akamwambia la, mimi sikimbii, sitaki kuikanyaga ndio naikimbia. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.